Unaweza ukaona viongozi wao wote, mashabiki wao wamekuja hapa kwa ajili ya kuipokea klabu yetu Young Africans.
Hey, down down.
Klabu yetu imepata kuua kidogo kutoka Rayon Sports. Maana yake ni watu waungwana, watu ambao wanajua kukirimu wageni wao, na imekuwa siku nzuri kwa sababu mimi kutoka jana niko hapa, ukipita mitaani watu walikuwa wako excited kuisubiri Young Africans ifike, miongoni mwa timu kubwa hapa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ilikuwa inazungumzwa sana hapa Kigali na watu walikuwa na hamu ya kuja kuiona Young Africans.
Tuielezee thamani ya klabu ya Young Africans. Nimepita maeneo mengi, taarifa niliyopewa ni kwamba Rayon Sports wamejaribu kufanya zaidi ya mara nne kutuma email kutafuta mchezo wa kirafiki dhidi ya Yanga.
Taa ina mliki na mwanga tofauti. Taa inacheza na mwanga.
Hatimaye leo mmekubali. Hii inaonyesha ukubwa wa Yanga kwa kiasi gani, maana kila sehemu mlikuwa mnahitajika nyinyi kwa ajili ya mchezo huu.
Hey, Hapa tena. Kumbe ni mema tu.
Yeah, of course mwenyewe kuna sehemu ilibidi nipelekwe mchana kwa sababu palikuwa pana mjadala mzito.
Ile sita tu. Imesi. Sio kama itoe bwana. Aitoe subiri nini?
Kuna watu walikuwa hawaamini kwamba Rayon Sports wana nguvu ya kuialika Young Africans hapa Kigali.
Hapa inadondoka hivi.
Ilikuwa inaonekana ni jambo gumu kutokea kwa sababu ya ukubwa wa klabu ya Yanga na ratiba ilivyo kwenye pre-season.
Da, ujamaa mzima wewe mwanangu wewe.
Lakini niwape siri, kilichowaleta Young Africans hapa, cha kwanza ni mahusiano mazuri kati ya viongozi wa Rayon na wa klabu yetu Young Africans.
Naomba ushushe hizo mic. Nyeusi.
Mahusiano ya rais wa Rayon Sports na rais wa klabu ya Young Africans ndio yalifungua mlango sasa hata Rayon kuja Tanzania kujifunza na sisi kujifunza kwao mambo mawili matatu, kubadilishana ujuzi wa kuendesha hizi timu. Lakini cha msingi ndio wakatudokeza kwamba wana Rayon Day. Wana Rayon Day ambayo itafanyika tarehe 15. Ukiangalia ratiba yetu sisi ilikuwa tukafanye, tulikuwa na mialiko kwenda tena South Africa na tena Namibia kwa ajili ya tournament zilikuwa nyingi mchezo kule. Lakini kwa sababu ya haya mahusiano na kuthamini pia idadi kubwa mashabiki wa Yanga ambao wako hapa Rwanda, rais wa klabu akasema Yanga baada ya wiki mbili za maandalizi tarehe 15 ije Rwanda kwa ajili ya kucheza mechi. Kwa hiyo kila kitu kikawa kimepita hapo, na unaweza ukaona ni kwa kiasi gani imeleta hisia sasa kwa mashabiki wa Yanga wa hapa kuweza kuungana. Upo tena?
Ndivyo
Kuungana kutoka jana huko eh? Sawa, tutazungumza baadaye swala la jana. Umekuwa msisimko mkubwa sana na watu wamefurahi kuiona timu. Kwa hiyo naamini mashabiki wote sasa, mashabiki wa Rayon, mashabiki wa APR, mashabiki wa Yanga ambao wako hapa watakuja kwa wingi Amahoro siku ya Ijumaa kuja kupata burudani.
kikosi kilichosafiri kutoka Tanzania kuja hapa ni kile ambacho kilianza rasmi mazoezi na club, kwa maana kwamba wachezaji wanaokosekana ni wachezaji pekee ambao wapo katika timu ya Taifa Stars.
Pandisha kidogo memo. Memo, pandisha kidogo.
Yes, kuna wachezaji ambao tunawakosa kwa sababu ya majukumu ya timu za taifa, lakini wale wote ambao walianza maandalizi ya timu wote wako tayari Rwanda, na kuna nyongeza pia wachezaji wapya ambao hatujawatambulishia hapa hapa Rwanda. Kwa hiyo utakuwa mchezo mzuri kwa sababu tumeongeza pia quality nyingine kwenye timu.
Kamwe hii ni dodo. Wana Rwanda wanaenda kushuhudia ladha ya Doumbia, Kouma, nyota wengi sana kuwa ambao wamesajiliwa msimu kwa mara ya kwanza, tofauti na vile Watanzania walikuwa wanasubiria.
Eh, ila pandisha juu na
Una lipi la kuambia wana Rwanda?
Imekuwa bahati kwao, lakini pia nimeona makundi mengi ya mashabiki wa Yanga mikoa jirani, Kagera, Kahama huku wanavuka na wao kuja kuisupport timu yao.
naiona simu yako. Hapo ipo sawa.
Yanga haijaonekana msimu huu ikiwa inacheza na imesajili wachezaji wengi bora kwenye timu yao.
Relax. Hey bro, relax.
Kwa watu wako excited kuiona Yanga ikiwa inacheza.
Hey bro, relax.
Kwa naamini siku ya Ijumaa pale ya Amahoro watu watakwenda kushuhudia. Na nilizungumza na mwalimu akaniambia kwenye hizi wiki mbili of course alikuwa amewekeza nguvu sana kwenye utimamu wa kimwili wa wachezaji, lakini alikuta wachezaji pia tayari wako fit, hawakuwa na off season ile ya kubweteka, walikuwa wako fit, wameanza mazoezi vizuri. Kwa hiyo amefundisha kidogo na tactics. Kwa hiyo kidogo kama asilimia 30 hiyo ndio tutawaonyesha wenzetu Rayon Sports.
Tusichukue muda kwa sababu tuna zaidi ya siku mbili, basi tutaendelea kupiga story.
Basi inshallah kesho.